Zaidi. Kuna ambao usilimu kwa sababu anataka kuoa, kuna ambao usilimu kwa sababu amepata kazi kwa Msomali, sawa. Kuna ambao usilimu kwa sababu ameota, baadhi yao tokea alikadhalika. Sababu
Tangu nikiwa mtoto mdogo sijapata dini yoyote.
hujapata dini yote na umeona sasa uingie kwa dini. Alhamdulillah, umepata sehemu ambayo ndio sahihi kabisa ambayo Allah amekuleta. Na kusilimu ni maneno haya mawili pekee yake kuyakubali na kuyatamka. Tutatamka Kiarabu kisha tuyatamke Kiswahili, sawa? Sema bismillah arrahman arrahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Rasulullah.
Nakiri kwa moyo, yani maneno niliyotamka ndio maana yake ni sawa.
Nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, Yesu ni mtume wa Allah, Musa ni mtume wa Allah, Ibrahimu ni mtume wa Allah, na manabii wote waliotajwa katika vitabu vitukufu.
nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola aswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, Yesu mtume wa Allah, Musa ni mtume wa Allah, Ibrahimu ni mtume wa Allah na manabii wote waliotajwa katika kitabu kitukufu.
Katika hayo wewe umeshakuwa Muislamu, na huo ndio Uislamu. Iliyobakia pata mwalimu, fundishwe dini, uanze kuswali, fanye matendo mema, uache maovu, usinywe pombe, usizini, usiue. Unaona hizo zote ni amri hizo, sawa? Mambo machafu yote uepukane nayo, uwe mtu mwema, uwe miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu anawapenda, sawa? Labda umeishi katika maisha yako, kuna baadhi ya watu umekutana nao majina mbalimbali ya Kiislamu. Majina kwa sababu ya kujuana, sawa? Lakini pia majina huwa yana maana na fali nzuri. Maana na fali nzuri. Ile maana ya jina ndio huleta fali nzuri. Kisema Abdurrahman, nasema huyu ni mja wa mwingi wa rehema. Abdullah, huyu ni mja wa Allah. Hassan, huyu ni mwema. Hussein mwema. Saidi mwema. Angalia majina hayo. Lakini tukipata jina halieleweki maana yake, labda pengine wenyewe ana maana tofauti, sawa? Kwa hivyo sasa wewe unafaa uchague jina la kujuana katika majina ambayo ni mazuri, majina ya Kiislamu. Chagua jina gani? Kuna majina uliyapenda, uliishi nao Waislamu, si ndio? Ehe, umechagua jina gani?
Jina hilo uliosema la kwanza.
La kwanza kabisa Abdurrahman. Barakallahu fik. Takbir, takbir. Karibu sana katika Uislamu, pate neema ya Uislamu.